Septemba 5 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania. Ni AGRF 2023 na wahusika hapa wakubwa wakiwa ni Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara Pacha ya Mifugo na Uvuvi. Pamoja nami nipo na Katibu Mkuu wa Wizara hii ya Mifugo na Uvuvi, Profesa Shemdoe. Mambo vipi Profesa?
Safi safi Bwana Doto, habari za mchana.
Makamu wa Rais amekuwepo hapa. Kesho mambo yataendelea kupanda na kesho kutwa tunatarajia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye amekuwa kichocheo na chimbuko la yote haya. Pengine Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kesho tupitishe chap chap, ratiba ikoje?
Asante sana Bwana Doto, kama ulivyokwisha kuongea mambo yanaenda yakiongezeka. Tulikuwa na pre-summit jana na leo shughuli yenyewe imeanza, na umezungumza swala la ufunguzi. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango alikuja kufungua shughuli yenyewe. Kwa hiyo tunaendelea sisi kesho tarehe 6 asubuhi kuanzia saa 1 asubuhi, saa 1 kamili kwenye ukumbi huu wa Julius Nyerere International Conference Center, kwenye ukumbi mdogo wa Meru tutakuwa na showcase ya mifugo na uvuvi, siku maalum kwa ajili ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tukionyesha maeneo mbalimbali ambayo tumeita wadau wa maendeleo, private sector ama taasisi zisizo za serikali waje kuona ni maeneo gani ambayo tunaweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kesho asubuhi saa 1 kamili tutaanza event yetu pale kwenye ukumbi mdogo wa Meru. Tunawakaribisha wote wadau wetu wa mifugo na uvuvi, wadau wote wa kilimo, tunaomba muwe nasi ili tuweze kuonyesha maeneo ambayo tunataka uwekezaji ufanyike. Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama inavyojieleza ni wizara inayoshughulika na mifugo, ni wizara inayoshughulika na uvuvi. Kesho tutazungumzia masuala ya mifugo. Wapi kama tunataka kufanya biashara ya nyama tufanye, wapi kama tunataka kufanya biashara ya kuku tufanye, wapi tunapotaka kufanya biashara ya maziwa tufanye. Waje waone potentials ambazo tunazo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.